Hey, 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 mi naitwa NicksonGeorge aka Kali. Of course watu wengi wananijua kupitia TV, ni mtangazaji, yes, lakini pia mi ni mwandaji na mbunifu wa masuala ya maudhui nchini Tanzania. Lakini pia mimi ni mjasiriamali wa masuala ya teknolojia, lakini pia mimi ni mjasiriamali wa masuala ya masoko, lakini pia mimi ni mwalimu kwa vijana. Na huu ndio mtazamo wangu. Mtazamo wangu ni kwamba kitu cha kwanza ambacho kinabidi kibadilike kwenye mtandao wa kijamii, kwanza watu wajue kwamba hivi platform yoyote inayoanzishwa inaanzishwa kwa nia ya biashara, inaanzishwa kwa ajili ya mabadiliko au move fulani. Sio tu kwa sababu wewe una mtazamo wako, lazima kuwe kuna mtazamo sawasawa na mtu ambaye ameanzisha hiyo platform. Mtu kama Facebook, walipoanzisha Facebook walianzisha kwa nia ya kuunganisha wanafunzi wa vyuo nchini Marekani kuwa kwenye jamii moja, kuweza kubadilishana mawazo, kurahisisha mfumo wa elimu ya wavulana na wasichana wa vyuoni nchini Marekani. Lakini uzuri na ubora ukasababisha kuweza kukuza mpaka ikafikia kwamba kaonekana kwamba hii ni platform nzuri ama hii ni sehemu nzuri ya watu kuweza kushare moment zao, kushare pictures, kushare stories na vitu kama hivyo. It's the same with Instagram. Ilivyointroduciwa ilikuwa ni kwa ajili ya pictures, una share moment yako, una share wakati wako, ina maana originality yako unaishare kwenye hiyo wakati. Which is different with Africa. Africa wana share picha, wanatengeneza moment ya uongo kushare kwenye jamii. Wenzetu walikuwa wanashare kwa sababu ya moment, mtu anakula chakula anashare, lakini bongo mtu ana fake something ili kuweza kushare, which is sio sawa. Na imeenda mbali zaidi, imekuwa addictive kiasi kwamba watu wanaona kwamba hivi ngoja ni share huyu mtu artificial ambayo mimi kila siku namuonyesha kwenye mitandao ya kijamii ili watu waweze kumjua, waweze kumfahamu, wakati sio yeye. Ndani yake au ndani yako unakuwa unajua namna ambavyo una hustle kupata data, kupata bundle, una hustle kuweza kupata hata chakula sometimes, na unafika mbali zaidi, unaanza kupiga budget, unasema hivi kati ya bundle ama data na chakula na kinywaji, kipi ninunue? Ili aweze kuwapa watu joy, watu wengine joy, wakati yeye anaumia. Unajikuta kwamba anashare furaha iliyo artificial, sio furaha ya kweli. Anaumia ndani, lakini anataka kuonyesha watu ana furaha. It's the same thing with Twitter na mitandao mingine. Wameweka ili watu waweze kushare biashara. Instagram unaweza ukafanya ikawa ni platform ya kuingizia mkwanja, lakini sio ya kuingizia maumivu. Instagram unaweza ukaifanya ikawa ni platform ya kuingizia connections na sio ya kuongezea haters. Instagram unaweza ukaifanya kuwa ni platform inayokufanya una explore vitu vipya, lakini sio inakuua ndani yako wewe. Na mitandao mingine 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 mingine. Kitu cha kwanza naomba niwaambie, badilisha mtazamo wa matumizi ya kimtandao ya kijamii. Haikuja kwa sababu wewe umtukane mwingine, haikuja kwa sababu wewe ushare utupu, haikuja kwa sababu wewe uonyeshe kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Hapana, ilikuja ili uweze kushare moment, uweze kushare experience, uweze kushare wakati, uweze kuupdate dunia jinsi ilivyo, uweze kujifunza na uwe connected na sio uwe mbali na watu wengine. Kwa hiyo lazima ukae kwenye track ya aim. Kitu kingine naomba niwaambie watazamaji ni kwamba unapojiunga na mtandao wote, first lazima ujue aim ya huo mtandao namba moja, lakini pia ujue theme ya mtandao wenyewe na ujue vision ya mtandao, lengo la huo mtandao ni nini, maono ya huo mtandao. Kama huo mtandao maono yake ni kushare moments, kuunganisha dunia, be part of it. Usiwe sehemu ya kuweza kufanya nini, kutenganisha ama kuvunja na vitu kama hivyo. Nadhani mtazamo wangu umekubalika eh? Moja kati ya changamoto kubwa ambayo naiona katika Wizara ya Elimu ni kwanza ku appreciate talent than mafunzo. Umeelewa? Kitu cha kwanza ambacho mimi wanasema kila siku, Wizara ya Elimu inabidi ijue, ili vijana wengi wa nchini Tanzania wanao graduate au wanaotoka mashuleni kwenda kwenye jamii au ku move next stage, ni vizuri mfumo wa elimu ukatambua kwanza talent kuliko kitu kingine, kwa sababu kila mtu amezaliwa na ujuzi wake natural, ujuzi wa asili ama uwezo wa asili ambao Mungu kamuumbia, kwamba kiasi kwamba anapoapia duniani, anapokuwa anaanza kupractice. Ila kinachotakiwa ni kwamba shule inabidi imsaidie Kwamba kile kilichoko ndani yake kiweze kuwa exposed nje, lakini kikanolewa akawa bora zaidi na zaidi na zaidi. Kwenye mashule ya msingi huku mtaona kuna watoto ni wachoraji wazuri, lakini anapoanza akifika la tano, akifika la sita, anaanza kubadilisha mfumo kwa sababu anaona kwamba hivi talent yake haina ushikaji, haina urafiki na anakoelekea. Aidha unakuta hata ndugu zenyewe pia hamsupport, wanakuwa wana like hautakuwa mchoraji au si unakuwa na nani na. Lakini ukweli ni kwamba mtu anayefanikiwa ni yule anayefanya kitu anachokipenda. Kwa hiyo mfumo wa elimu ningependa kushauri, ama wizara ya elimu ningependa kuishauri, kwanza ianze kurecognize talent. Ikisha recognize talent, kitu kingine cha pili inabidi iheshimu na kurecognize ubunifu, creativity. It's very important. Tukiweza kuwanoa wanafunzi, kuwanoa vijana ambao wanapenda, wanasoma na kupenda vitu wanavyovipenda. Take that. Wanasoma vitu wanavyovipenda kutoka moyoni na wanavipractice. Alafu ukitoka kwenye kusoma na kupractice unaenda kwenye sehemu ambayo inakufundisha namna ya kuweza kuwa mnyama zaidi kwenye hilo eneo. Inamaanisha ubunifu, kufanya presentation, kuweza kuandika, kwa kama kuchora, kufanya biashara. That is a creativity. Inamfanya huyo mtu awe mnyama zaidi ya kuliko kwamba mtu ana passion na mchezo wa mpira, ana passion na uimbaji, alafu mnamtengenezea mazingira ambayo haya support uimbaji, haya support football, haya support vile vitu anavyofanya, inakuwa ni ngumu kwake kiasi kwamba hata anapozidi kukua, watu wengine wanaenda shule kwa sababu ya ndio hivyo. Nimeshakutana na kesi nyingi kwamba mimi nasoma tu kwa sababu nitafanyaje. Lakini mimi ni mmoja kati ya watu mashuhuda, namshukuru Mungu, mimi ninavyo 100% na ninavyovifanya nafanya sasa hivi ni vile vitu ambavyo nilivipenda tangu zamani, na watu ambao walinisupport kwenda shule waliniuliza, je, unapenda kufanya nini? Na tukikutoa hela ukienda kusoma hicho kitu, do you think utaweza kufanikiwa? And I was like 100% yes. Kama nikishindwa hivi mwachane na mimi. I'm telling you, mimi nilikuwa napenda sana masuala ya technology, nilikuwa napenda sana biashara, napenda sana masuala ya ubunifu, napenda sana masuala ya vyombo vya habari, inamaanisha media, na hivi vitu vyote ni vitu ambavyo nimesomea. Mimi napenda sana masuala ya ubunifu wa masuala ya masoko. Hivi ni vitu vyote ambavyo navipractice kila siku na nasoma kila siku. Mimi ni mtu ambaye napenda kufundisha kuhusu mabadiliko ya mtu mwenyewe na mkweli mwenyewe. Sorry and take that. Napenda kufundisha mtu aliye asili, mtu mwenyewe. Yaani napenda kufundisha wewe ulio, sio yule ambaye ametengenezwa kwako. Kwa hiyo nasoma sana kupitia hayo maeneo kiasi kwamba naweza nika practice hivyo vitu. Na niko hapa kwa sababu nilisoma na nili practice kitu ambacho nakipenda, na hata sasa hivi ninapofanya nafanya kwa ubora zaidi na nafanya vitu vikubwa zaidi bila hata kuonyesha, kwa sababu ni kitu ambavyo navipenda. Kwa hiyo ni tuhakikishe kwamba hivi wazazi, walimu, wizara ya elimu, kwa sababu nao ni wazazi, hakikisheni kwamba mnaanza kurecognize ubunifu, lakini pia mnaanza kurecognize vipawa, kwa sababu talent means a natural ability, uwezo wa asili aliopewa mtu. Shule inakuja kunoa ule uwezo kwamba huyu anapenda sana masuala ya udaktari, anapenda sana, inaonekana kama anapenda sana masuala ya madawa, ana research, ana survey sana masuala ya madawa. Yes, inawezekana huyu akaja kuwa daktari huyu. Anzeni kumtengenezea mazingira ya udaktari. Huyu anapenda sana kuchezea toys za ndege, anaongelea sana kuhusu ndege, na maana yuko passionate na masuala ya urubani na masuala ya uengineer, nani, craft engineering. Kwa hiyo mumchukue mwanza kumpeleka kwenye path ya engineering, msimpeleke sehemu ambayo sio. Tukifanya hivyo, I say hii Bongo kwanza ajira zitakuwepo, kwa sababu watu wengi wata practice kijasiriamali vile vitu ambavyo wanavipenda, kuliko kusema unamchukua huyu mtu unampeleka pale, unampeleka hapa. Tunakuwa tuna watu wengi hawana ajira pembeni, hawana ajira nje, wako mtaani, ni kwa sababu wamemaliza shule na hawana ajira, ni kwa sababu 80% kama sio 90% ya wengi wamesoma vitu ambavyo sio wana passion navyo, sio wana uwezo navyo kutoka ndani, sio vitu ambavyo wanavipenda. Hiyo nimewapa siri. Kama mnataka kujua kwa nini watu wengi mtaani wapo, ajira sio issue, kwa sababu ukijiajiri tu umeshatoboa. Umeona eh? Mkishajua hivi, kutakuwa kuna upungufu mkubwa wa ili kundi kubwa la watu ambao hawana kazi, hawana biashara, hawana vitu vya kufanya na vitu kama hivyo. Na ndio maana kuna wale madaktari ambao wamelazimishwa kusomea udaktari na wazazi na nani, alafu unakuta kwamba hajaenda kuwa daktari ila ana practice Kuuza duka la nguo Kariakoo na ana perform vizuri kuliko angeenda zahanati ama angeenda pharmacy au angeenda hospital. Mtazamo wangu Nickson, moja kati ya kitu kikubwa ambacho media zinakosa sasa hivi, zinakosa uzalishaji wa kutosha wa maudhui. Media nyingi Bongo zimekosa uzalishaji wa kutosha wa maudhui. Namba mbili, media nyingi zimekosa watu ambao wana utaalamu wa maudhui. Ukiacha wajanja wajanja wanaojua kutangaza, anajua kutangaza lakini ana tatizo la R na L, na kwa sababu tu mtu labda ana vifaa anaamua aende mbele ya kamera, au kwa sababu kuna access ya kuwa mtangazaji au ya kuwa producer. Lakini kitu kikubwa, hakuna ubunifu wa maudhui, lakini pia tunakosa wazalishaji wa maudhui. Na sio kila mtu anaweza kawa ni content creator, sio kila mtu, ila kuna watu maalum ambao wana passion ya kuproduce maudhui, ya kuzalisha maudhui, wapo kwa ajili hiyo. Lakini kitu kingine ambacho media inakosa, watu wanashindwa kurasimisha rasmi kwamba media is a business. Mmeelewa? Watu wengi wanashindwa kurasimisha kwamba media is business. Ukigundua kwamba media is business, mtu yote anayeanzisha channel ya mtandaoni atakaa chini, ataanzisha product, atapanga mipango na malengo ya kuachieve viewers, ya kuachieve masoko, ya kuachieve jina kwa ujumla, yani product iweze kujulikana, lakini not tu vitu hivyo vyote, iweze kuathiri jamii ya watu ambao wanatazama, uweze kuathiri watazamaji wako, uweze kuwafikia watazamaji wako na wakaweza kubadilika kwa kile ambacho unakizalisha. Sasa hivi mtu anaona uvivu kuangalia TV, ni kwa sababu hamna kitu kipya. Mtu anakimbilia kwenye TV za mtandaoni, hakuna kitu kipya. Zaidi zaidi tunatengeneza jamii inayopenda umbea, jamii inayopenda unafiki, jamii inayopenda uongo uongo mwingi, kwa sababu wazalishaji wengi wa maudhui ni waongo waongo. Ombi langu liende kwa producers, naomba niwaambie watazamaji wanataka content za maana zitakazoathiri. Sasa hivi kinachoendelea sasa hivi kwenye ulimwengu wa maudhui ni kwamba kuna uvamizi wa watengeneza maudhui ya uongo uongo, ni kwa sababu hakuna wazalishaji wa maudhui ya msingi ambao wanaweza yakaathiri, yakaweza kukidhi kiu ya watazamaji na wasikilizaji wa radio za mtandaoni na hizi za kawaida ambazo zinatumika. Kwa hiyo naomba niseme kwamba the producers, invest time yenu, mwekeze time yenu katika kuzalisha maudhui, msome masuala ya media. Lakini lazima tukubali kwamba wakati unaenda, maudhui ni kuhusu maisha. Content it's about lifestyle. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba unavyo produce content iathiri maisha ya watazamaji na wasikilizaji. Kwa kupitia hivyo tunaweza tukaleta impact kubwa, tukaleta mabadiliko makubwa. Lakini pia lazima muwe mna msimamo kama producers kwamba unacho produce unakiamini na unakikubali. Ukiona kwako kina ukakasi, achana nacho. Lazima ujichallenge kila siku wewe mwenyewe binafsi, lakini lazima uwe challenge na wale wanaofanya vizuri, ni muhimu. Watangazaji, wazalishaji, lazima mkubali kusoma, lazima mkubali kuwa challenged. Lazima mkubali. Hauwezi kuwa kamili, huwezi kuwa mkamilifu kila siku. Unahitaji kujifunza kwa watu wengine ambao wameendelea. Acheni ujanja ujanja, acheni ubishi. Mtu akikwambia unaona kama yeye anataka achukue nafasi yako. Nope. Chukua, fanyia kazi. Ukiona kwamba hivi it's work thing, sorry. Ukiona ni kitu ambacho ni kibovu, kiweke pembeni, lakini tengeneza the open door au una open policy ya kupokea maoni kutoka kwa washikaji wengine ambao either kwa namna moja au nyingine wamekuzidi kwenye hiyo tasnia. That is a very important. Media partners, media owners, media founders, na watu wote ambao ma-expert wote wa masuala ya media wanatakiwa kufanya hivyo vitu vya msingi sana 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 sana. Mtazamo wangu mimi Nickson, moja kati ya vitu vya msingi ama marekebisho ambayo yanatakiwa kufanyika kwenye filamu zetu Tanzania ni lazima kuwe kuna surveyors wa kutosha wa maudhui na hadithi. Lazima kuwe kuna researchers wa kutosha wa hadithi na stories. Lazima kuwe kuna directors ambao wana specify Kudirect feelings, sio kuwa na vitu vingi. Yani sio mtu mmoja anafanya vitu vingi vingi vingi. Watu lazima wakubali kuspecialize kwenye vitu kimoja kimoja ili tuweze kupata quality, kwa sababu huwezi kuwa producer lakini wewe ndio light controller. Huwezi kudanganya namna hiyo. Hauwezi wewe kuwa director wakati huo wewe ndio producer. Huwezi. Kidogo unaweza kusema huwezi kusema wewe ndio actor au actress wakati huo unataka udirect. Huwezi kufanya hivyo vitu. Ni lazima watu wajigawe wafanye vitu ambavyo wanavipenda, ambao yuko talented. Kama wewe unajua unapenda masuala ya light, jifunze masuala ya light, then invest wakati wako, invest time yako kwenye lights. Kama unataka kuwa director, kama unataka kufanya nini, fanya hivyo, uwe kwenye hiyo sehemu. Msitaki kufanya kila kitu wenyewe. Lakini kitu kingine, ni lazima tusome biashara. Moja kati ya tatizo kubwa ambalo naona kwa waigizaji ni kusoma. Watu wengi hawaja invest time yao kwenye shule. Of course mtu una talent, yes, una kipawa, lakini inatakiwa uende ukasome shule, ukasome namna ya kuweza kumaintain kipaji chako, ukasome masuala ya discipline, lakini pia ukasome masuala ya biashara, namna ambavyo kipaji chako kinaweza kikageuka kwa talent, namna ambavyo uigizaji wako unaweza kuwa sasa ndo biashara, namna ya kuweza kujiweka kama product, namna ya kujiweka kama brand, kwamba unaweza ukaenda kunegotiate biashara kulingana na thamani ya kipawa chako. Kitu kingine lazima mkubali kwamba time inaenda. Time inaenda, teknolojia inasogea. Teknolojia iko tayari kuwasaidia, lakini nyie mko tayari kusaidiwa? Otherwise teknolojia inaweza ikaja watu wakainvest billions kwenye tasnia ya movie, lakini watagaza, I mean, actress and actors, directors na watu wote ambao wanataka kuinvest, kama hawana elimu ya kutosha na masuala ya teknolojia, hawana research ya kutosha kuhusu masoko, hawana ufahamu wa kutosha, ubunifu katika movies, hiyo itakuwa ni shida. Yani tutakuwa tunapiga mark time hapa hapa, yani tutakuwa tunazunguka hapa hapa. Wanakuja watu wengi wana invest, mwisho wa siku wanajikuta tu wanazunguka, mtu anapoteza hela yake, anasepa, anaingia mitini, kwa sababu hakuna watu ambao wameshaandaa mindset ya kibiashara kwenye movie. Wengi wanataka pesa, of course yes, lakini mtapata pesa zitaisha kama hauna mfumo au hauna ufahamu ambao utaweza kuproduce money. It's dangerous because utapata pesa lakini itapotea. Kwa hiyo lazima uwe una mfumo ambao unaweza kusaidia kuleta pesa, kuzungushia pesa kila siku na vitu kama hivyo. Kwa hiyo point ya msingi, watu ambao wadau wa movie, hakikisheni kwamba mnajua kwamba time imeenda, mjifunze hivyo vitu. Point ya msingi zaidi ni kazi, investini kwenye hadithi. Kuna hadithi nyingi sana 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 mtaani huko ambazo watu wengi wanatakiwa wazipate, zinaweza zikabadilisha maisha ya watu. Kuna hadithi kwenye vitabu vingi ambavyo watu wengi especially Tanzania hawaja explore. Movies za Tanzania nyingi ndio vile vile, nadhani nitakuwa mmesikia hichi kilio au wimbo kwamba mapenzi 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 mapenzi, jini anavua viatu si nini nini, yani it's the same thing every day, but there's a lot of content huko kitaani, stories za watu fulani kina Mwajuma na nani huko ndani wana hadithi ambazo tukizileta hivi kwenye public zinabadilisha, zinaponya, zinasaidia, zinaleta mabadiliko makubwa sana kwenye jamii ya Watanzania. Hivyo ni vitu vya msingi sana vya kuweza kuvifuatilia. Huo ni mtazamo wangu, Nickson. Kwanza, kitu cha kwanza ni wana ujasiri mdogo. Hawana ujasiri, hawana confidence, wana uoga ndani yake. Kuna masuala ya kijinsia na vitu kama hivyo, lakini hivyo vitu vinaathiri wao wasiweze kuendelea zaidi, kwa sababu kama una hofu na hujiamini kwenye kile ambacho unataka kufanya, lazima tu utashindwa kuvunja kuta, utashindwa kuvunja mipaka, utashindwa kwenda mbele, kwa sababu unahofia labda nikifanya hivi jamii itanionaje, nikifanya hivi labda siwezi, labda hii kwa ajili ya wanaume tu, labda hii sio nini. Hicho cha kwanza. Kitu cha pili ambacho nimeona wasichana wengi, wasanii wa kike hawaendelei ni masuala ya kifamilia. Unakuta kwamba familia inashindwa kuwaachia watoto wakaweza kuprosper, waweze kuruka, wakaendelea kwenda kufanya vitu vyao ambavyo wanavipenda, kama ni muziki, kama ni uigizaji, wakafanya, kwa sababu jamii bado imeathiriwa na madhara ya kwamba sanaa, uimbaji na vitu vyote ni uhuni, ni uasherati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu vikiondoka kwenye jamii na kuona wanajamii kuona kwamba kipawa cha mtoto wangu wa kike huyu ni zawadi, lakini pia ni sehemu ya kutengenezea mkwanja ambacho kitaweza kubadilisha maisha, kwa sababu tumeshaona wasanii wa kike ambao wamefanikiwa wameenda kubadilisha maisha ya familia zao. Kwa hiyo tujifunze kuona kwamba sanaa kwa watoto wa kike ni biashara, lakini pia ndio utajiri, ndio vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha mfumo wetu.
Kitu kingine ambacho kinafanya wasichana wasiweze kuprosper, kiukweli tukubali tukatae, kuna mfumo dume kwenye industry ya sanaa zote. Inaweza kuwa ni muziki, inaweza kuwa kwenye soka na vitu kama hivyo. Kuna namna ambavyo kwamba hichi ni cha kiume, hiki sio ni nini, hiki ni nini nini nini. Huo mfumo nao unaharibu sana. Lakini point ya msingi ningependa kuiambia jamii, tubadilishe mfumo huo kwamba inapofika kwenye sehemu la vipawa, kila mtu kapewa kipawa chake, mwacheni aruke kwa upendo, I mean kwa uwezo wake na kwa nafasi yake. Ikiwezekana tumpe moyo sana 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 kwamba unaweza ukafika mbali. Kitu kingine, wasichana wamekosa support. Wamekosa support ya watu ambao wapo kwenye industry. Mtu akitaka kumsaidia msichana unakuta labda kwa sababu ana self interest, ana malengo yake mwenyewe, either kwa kumtaka au anataka amtumie kwenye biashara zake na vitu kama hivyo. Na ndio maana support inakuwa ndogo. Wangepatikana watu ambao ni wa kweli kwamba anamsupport kwa moyo mmoja kwamba vinataka utoke kwa sababu nimekiamini kipaji chako, wasichana wangeweza kufanikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Kitu kingine ningependa biashara, kitu kingine of course inaenda kwenye mfumo, inaenda kwenye huo mfumo dume kwamba inashindwa kupokea kwamba wasichana nao wanaweza wakafanya na wakafanya sanaa kama wanaume. Kwa haraka haraka nadhani hivi ndio vitu vya msingi sana ambavyo mimi nimeviona, kwa sababu nimeona muda mrefu sana wasichana namna ambavyo wana struggle. Ni kuto kujiamini, mfumo dume, mazingira ambayo yanashindwa kuruhusu kwamba wasichana wanaweza kufanya, lakini masuala ya family issues hayo yote nayo yanakwamisha watoto wa kike wasiweze kufanikiwa kwenye eneo zima la kiwanda cha sanaa. Tumekosa ubunifu. Ubunifu kutoka kwenye maeneo fulani, ubunifu kuanzia kwenye uandaaji wa mirindimo na midundo, uandaaji, utumiaji wa ala za muziki. Tumekosa ubunifu kwenye namna tunapanga melodies zetu. Tumekosa ubunifu kwenye uandishi. Tumekosa ubunifu kabisa, kwa sababu ukiangalia ubunifu uliopo, uwekezaji wa uandishi wa muziki wa wazee wetu wa zamani ni tofauti kidogo na sisi. Wenzetu walikuwa wanafanya muziki kiasi kwamba sasa hivi sisi tuna sample wale muziki wao wazee wetu. Wana mashairi tunataka tuwaibe, tuna copy hata melodies za wakati ule. Sasa hivi tumekosa hivyo vitu kiasi kwamba kunakuwa kuna vitu vinavyofanana either kwenye maandishi, kwenye mirindimo, lakini kwenye vingine vitu vyote, yani vinafanya vitu vinakuwa ni vile vile tu, na ndio maana muziki unapotea haraka. Kitu kingine kinachonikera zaidi, sasa hivi muziki umekuwa ni mafumbo ya matusi. Yaani mtu unaandika neno fulani ukiwa unamaanisha neno fulani, matusi yamekuwa mengi kiasi kwamba tuna affect sana watoto wetu, tuna affect sana vijana. Tunashindwa kufahamu one of the powerful tool on earth. Moja kati ya chombo kikubwa na chenye nguvu duniani ni sound, ni muziki. Unapoimba kinaingia moja kwa moja kwenye sense, kinaingia moja kwa moja ubongoni, kiasi kwamba kinaketi huko, kinaanza kutengeneza image. Ile image mtu anaanza kuipractice na kuiishi, akianza kuishi kile. Kwa hiyo muziki unazalisha watu ajabu ajabu, vitu vya ajabu ajabu sana mtaani. Kwa hiyo ni lazima tubadilishe namna ambavyo tunaandika. Ukitaka kuandika usiandike mambo ya matusi huko unaandika huku, sijui nini nini nini. Watoto wadogo wanaimba kiasi kwamba tunakuwa na vitu vya ajabu ajabu vingi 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 vingi. Inabidi mjue kwamba wasanii mnaoimba, muziki it's a powerful tool. Yani how can I say, nashindwa kuelezea kwa lugha gani, lakini ni chombo chenye nguvu, ni moja kati ya vyombo vyenye nguvu. Ukiacha dola, moja kati ya chombo chenye nguvu zaidi ni muziki, ni sound. Kwa hiyo ni very important mnavyoandika melody zenu, andikeni vitu ambavyo havitaathiri watu, havita affect maisha ya sasa na baadaye ya watu. Moja kati ya kitu ambacho kwenye muziki tunakosa masuala ya biashara. Tunarudi sasa, biashara tumekosa. Ndio maana kuna wachache ambao wamegundua huo mchezo, wanafanikiwa, wanaonekana kama hivi hao ni wachawi, sijui ni nini. No, ni kwa sababu watu wengi tumeshindwa kuinvest. Mungu anatujalia vipaji, yes, tunajua kuigiza, tunajua kuimba, yes, lakini hatuelewi biashara inasema nini na inataka nini. Simaanishi kwamba biashara inataka matusi, kwa sababu watu wengine wanasema sasa hivi muziki wa design hii ndio unaleta hela. No, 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 no. Unaweza ukaandika muziki ambao ni mzuri kabisa na ukaleta hela, ukapata ma streams ya kutosha. Sio kila kitu muandike matusi, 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 matusi. Kitu kingine tunakosa mzunguko na visions za kama wanamuziki. Yaani kwamba lazima soko la muziki wa Tanzania likubali kwamba baada ya miaka fulani inabidi tubadilishe rhythm ya muziki wetu wa nchini.
Yani namna ambavyo unaona Nigeria, wa Nigeria wanatukimbiza kwa sababu wameweka target ya kuathiri aina ya muziki. Kila baada ya miaka mitano, mitatu mpaka mitano, kuna rhythm mpya, kuna aina fulani ya uimbaji mpya inakuja, kuna namna ya mashairi mapya yanakuja, yani kuna aina nyingi sana. Mtu kama Burna Boy, watu wengi wanamsikiza Burna Boy. Burna Boy watu sasa hivi wanampenda, lakini hawasikilizi nyimbo zake. Nyimbo nyingi za Burna Boy ukisikiliza vizuri unakuta ameelezea jamii ya mtaani kwake, kaelezea chakula cha Nigeria, kaelezea vitu ambavyo vinaathiri kwenye maisha yao, kwenye jamii yao kila siku. Sasa sisi ni mapenzi kila siku, sio nini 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 kila siku, we don't reach anywhere. Hakuna mtu ambaye ameandika baada ya Juma Nature kuandika anapenda ugali, hakuna mtu mwingine alikuja kuandika story yote ya chakula cha nyumbani Africa affect nje. Wenzetu wanafanya sana hivyo. Lazima tukubali tuna invest kwenye muziki kwa phase. Baada ya muda fulani, hebu tunaona kama wadau wa muziki kwamba jamani, kuna aina fulani ya muziki umekuwa sana. Kwa nini sasa hivi producers msikae chini na kubuni aina fulani ya muziki mpya ambao tuweze kupeleka kwenye soko la kimataifa na vitu kama hivyo? Kwa hiyo huu ndio mtazamo wangu. Okay, mtazamo wangu mimi, waimbaji bora wa muziki wa injili nchini Tanzania. Nikisema nitoe, naanza namba moja mpaka wa mwisho kwangu mimi. Namba moja nitampa Paul Clement. He is genuine. Wa pili nitampa Zoravo. Wa tatu nitampa Beda Andrew. Wa nne nitampa Angel Bernard. Wa tano nitampa Jessica Honore. Sio wa sita jamani. Okay, lakini wapo wengi, lakini kwa haraka haraka ningeweza kuwataja hawa hapo. Simaanishi wengine ni wabaya, wengine ni wazuri, lakini hao nadhani kwa sababu nasikiza sana nyimbo zao sana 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 sana. Kuna jamaa anaitwa Elia Mwantondo. He's very badass, yani mkali sana. Sasa sijui kwenye hao watano si nimtoe nani. Lakini na Elia mimi anakaa kwenye playlist yangu. Naomba niseme sita, huyo wa sita kwangu mimi. Moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo naona ni tofauti ya kizazi hiki na kizazi cha zamani katika malezi ya mtoto ni namna ya kujua thamani ya mtoto alafu na kumfundisha mtoto njia ipasayo. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho nimegundua kwenye kizazi hiki. Kizazi hiki watu wanalea watoto kifashion na kidesign na kinyakati. Yaani kwa sababu anaona kwenye movie mtoto anatolewa hivi, anataka amlee mwanae hivyo. Kumbe ile ni act na inataka kuportray kitu fulani. Lakini kuna namna ambavyo Biblia sisi inatuambia kwamba hivi, mlee mwanao katika njia impasayo, hata akikua nayo asiache, hatoiacha. Kwa hiyo umegundua kwamba unapomlea mtoto katika mazingira fulani, mtoto wako ndo anajua kwamba hivi huo ndio mtindo na namna ambavyo anatakiwa kulelea. Akija kukutana na kitu kipya anaona like no. Wazazi sasa hivi wengi wanashindwa kujifunza ama kureflect ambavyo wazazi wao waliwalea, alafu vile walivyofundishwa na wazazi wao wakawapelekea watoto wao. Kumekuwa kuna hiyo boundary sasa hivi. Hawaangalii kwamba mama yake alimchapa kwa sababu alikojoa kitandani. Sasa hivi anashindwa kumpiga hata bakora mbili mtoto wake kwa sababu anaona like, jamani nikimchapa sio nini. No, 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 no. Mtoto wake akitukana nje, akija kushtakiwa au akipigwa na mzazi mwingine nje, anaona like we, hivi unajua jinsi nilivyompata huyo mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunalea watoto fulani ambao wanaona kwamba yani kuna, sijui nisemaje, yai sio yai, ila wanashindwa kujua kwamba there is a future, it will need mtoto peke yake. Kitu kingine ambacho naona kinakosekana katika malezi ya sasa hivi ni kumlea mtoto katika time ya kujitegemea. Yaani kwamba lazima mzazi ujue kwamba huyu mtoto itafika time atakuwa mwenyewe. Naweza nikaondoka akiwa na 5 years, naweza nikaondoka akiwa na 6, akiwa hata na miaka yoyote, lakini ujue kabisa kuna time atakuwa na maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo lazima tujifunze mtoto kujitegemea, awe kama self soldier, awe mwanajeshi wa peke yake, kwamba hivi akiondoka, hata wazazi wakiondoka, ataweza kufua nguo mwenyewe, ataweza kuosha vyombo, ataweza kusaidia watu, ataweza kuwapenda watu wengine na vitu kama hivyo. Hivyo vitu tumevikosa. Malezi sasa hivi mengi yamekuwa ni ya kumfungia mtoto, lakini sio kumpa skills mtoto aweze kuwa kujitegemea katika mambo mengi ambayo anayafanya. Mtoto sasa hivi anafika miaka 10 hajui kufua, ni kwa sababu tu labda mama hakumfundisha namna ya kufua au kuosha vyombo. Akienda kwa uncle, ambaye ukifika kwa uncle lazima uoshe vyombo, lazima ufagie, Mtoto anaona kama anaonewa, which is not true. Kwamba lazima umlee mtoto katika mazingira ambayo kuna siku atasimama mwenyewe, lakini lazima upicture mtoto katika mazingira ya dini. Vijana wengi wa sasa hivi wanawalea watoto wao katika mazingira ya social media. Mtoto sijui kavaa hivi, si mtoto wangu anasema hivi, sijui nini nini. It's not like that. It's about him, her with the future. Him, her with God. That is very important. Wazazi wengi sasa hivi wamekosa. Sina kumbuka, ulikuwa hauli bila kwenda kanisani. Yaani Jumapili huende church, hauli mchana. Hauende msikitini. Nilikuwa naona marafiki zangu hawaende msikitini, haupati chakula au kuna kile kitu ambacho unakipenda hupewi. Sasa hivi wanaona poa tu, mtoto anakaa Jumapili nyumbani, wanaona fresh tu, wanashindwa kumchukua mtoto hata kama mpo katika familia ya dini mbili, kwamba mama ni Mkristo, mtoto ni Muislamu na baba ni Muislamu, alafu kwenye familia kati ya watoto hao wakawa wameenda separately. Kuna mtu ambaye anasema hivi, mimi nitakuwa na dini ya baba, mwingine atakuwa na dini ya mama. Basi mchukue mtoto mpeleke kwenye yale madhehebu ambayo anaamini, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hiyo inasaidia kwa future na kwa scale watoto kuwa ni watoto wazuri na kuweza kuficha kwenye jamii hii hapa hii. Hivyo hilo ni moja kati ya pungufu kubwa ambalo nimeliona kwenye kizazi hiki. Tuache kulea watoto ki social media, tuache kulea watoto ki fashion, kinyakati, eti kwa sababu hivi. No, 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 no. Mlee mtoto kwamba hivi ujue huyu hapa ni president wa baadaye, huyu hapa ni mtu fulani wa baadaye ambaye atahitaji ku accommodate mazingira ya wakati unaokuja. Kwa hiyo kama bakora mpe. Kwa hiyo kama kuna sehemu ya kumkaripia mpe karipio. Kama kuna sehemu inabidi umwambie ukweli, be open, mwambie sikiliza, there's and this and this and this and this and this. Hivyo vitu vinakosekana, ndio maana sasa hivi tunakuwa tuna watoto ajabu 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 ajabu, watu kibao hapo mtaani. Tuwe wa kweli. Mimi sorry, kwenye hii swali nitaongea katika perspective ya kidini kidogo. Sisi wa Kristo tunasema hivi, mwanaume ni kichwa cha Kristo. Sisi wa Kristo tunasema hivyo. Na kama kichwa ni kichwa cha Kristo, ina maana kwamba hivi mwanaume ni reflection ya Mungu, yani ni reflection ya mamlaka ya juu zaidi. Kwa hiyo kama mamlaka ya juu zaidi yamefeli, ina maana huku chini itakuwa ni very, vitu kubomoka itakuwa ni easy. Kwa kifupi tu, wanaume tumecorrupt, au wanaume wengi wamecorrupt sasa hivi. Wanashindwa kufahamu uhusiano wao na Mungu ukoje, kiasi kwamba imekuwa ni rahisi wanaume wengi kuwa makatili kwenye maeneo mbalimbali. Mwanaume unasikia kila siku stories mpaka sasa hivi, mpaka yani media zimeshakuwa kwamba hivi mwanaume fulani amlawiti mtoto wake wa kiume, mwanaume fulani ambaka mtoto wake wa kike, mwanaume fulani sio afanye hiki na hiki na hiki na hiki. The big thing ambayo imetokea, kuna corruption, kuna corrupt, sorry, kati ya mwanaume au mtu wa kiume pamoja na Mungu. Wanaume wengi sasa hivi wamekuwa sio wa kumcha Mungu, wanafanya tu mambo kijanja janja, shetani ameingilia katikati hapo. Watu wanasema tunamzungumzia shetani, lakini huo ndio ukweli. Hakuna namna yote. Mwanaume yoyote ambaye anamuogopa Mungu kweli kweli hatofanya huo upuuzi, hatofanya huo ujinga. Ni kwa sababu tu kwamba kuna leakage kati ya mwanaume na Mungu. Jibu langu ni fupi sana. Kati ya mwanaume na Mungu. Wanaume mmemwacha Mungu na hamtafuti Mungu. Na ndio maana kuna mambo kibao, kuna ushetani kibao unafanyika na wanaume. Hiyo sehemu nitazungumza mara nyingi sana. Kuna ushetani kibao unafanyika na wanaume ni kwa sababu hakuna tena ule ushikaji kati ya Mungu pamoja na mwanaume. Hakuna urafiki kati ya Mungu pamoja na wanaume. Wanaume wamemwacha Mungu mbali, wanaendelea na mambo yao, lakini Mungu anawasikilizia tu. Hiyo ndio sababu kubwa inayosababisha kwamba hivi kuna rate kubwa ya masuala ya kijinsia yanayosababishwa na wanaume. Uharibifu wote unaoendelea duniani sasa hivi, naomba niseme 80% ni mwanaume amecorrupt, ni mwanaume amezingua, ni mwanaume amejisahau. Everything. Ukiona kuna tatizo sehemu yoyote, ka research, angalia nafasi ya mwanaume ilikuwa wapi, utagundua kwamba vi mwanaume hakuwajibika kwenye hilo eneo, ndio maana kuna uharibifu fulani. Familia zinaharibika either tu kwa sababu mwanaume amefanya jambo fulani, either amekubali jambo fulani litokee, au amehalalisha jambo fulani litokee kwenye familia, au ameshiriki kitu fulani, na vitu vingi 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 vingi. Kwa hiyo point ya msingi, wanaume, let us back to authority. Tumrudie Mungu wanaume, tuone kwamba vinamna, ili tuone namna ambavyo dunia itaweza kushape na kurudi kwenye mstari. Mtazamo wangu kama Nickson, moja kati ya kitu ambacho Watanzania hawajakielewa sana na tunahitaji tupate elimu sana, kitu cha kwanza, lazima tuwe wa kukubali mabadiliko.
Tumestuck sehemu kiasi kwamba tunaona hivyo ndivyo ambavyo mfumo wa maisha upo, lakini sivyo ulivyo. Dunia ilivyo inazunguka, nyakati zake zinaenda, na ndio maana unakuta kwamba vinazama zake zinaenda. Ndio maana unakuta kwamba kuna time teknolojia ilikuwa hivi, kuna wakati ulikuwa hivi, kuna time ilikuwa hivi. Katika swala hilo Watanzania wengi wameathiriwa na masuala ya mapokeo. Kuna namna vitu vinaletwa kwetu kwenye jamii zetu, lakini tunakuwa ni watu wengine wa kupokea tu, alafu tunafanya tu, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba vitu tunaoathirika ni sisi. Lazima tujifunze kuwa wadadisi kwenye vitu vipya ambavyo vinaingia, tuweze kujua madhumuni ya hivyo vitu vinavyoingia, lakini pia na advantages na disadvantages ya hivyo vitu, ili tuweze kuwa very proper. Tuna shida sana ya kupokea vitu bila kujua hivi vitu vina malengo gani na vitu kama hivyo. Inaweza kawa ni elimu, inaweza kawa masuala ya dini, inaweza kawa ni jambo fulani na vitu kama hivyo. Watu wengi hatujui, yani tumeshindwa kuwa wadadisi kwenye vitu ambavyo tunaletewa, lakini pia tumekuwa pia wagumu wa kupokea mabadiliko. Tuna stuck kwa sababu hatupendi kujifunza kuhusu vitu vipya. Tumestuck, tumekaa sehemu moja tu. Watu wengi, wale watu ambao wamechukua hatua wakaweza kujifunza, wakaweza kufanikiwa, wanaanza kuonekana kama hivi, watu labda sio wamebarikiwa sana, sio wakoje. No, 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 no. Lazima tubadilike kwamba hivi kwanza tuachane na mfumo wa kusimama na kukwama sehemu moja. Lazima tukubali tuwe watu wa kubadilika, wa kukubali mabadiliko, lakini pia lazima tujiweke mstari wa mbele katika kuyadadisi mapokeo. Namna ambavyo mtu analeta elimu fulani, tujue kabisa hii elimu ina ubora gani, ina ubora gani, ina faida gani, inabadilisha nini kwenye maisha yangu na ina lengo gani kwenye maisha na wakati wangu unaofuata. Kwa hiyo that is very important. Hilo eneo Watanzania wengi tumestuck, especially ni vijana. Mtazamo wangu mimi kwa wanafunzi wote wa Tanzania, unaweza kawa ni wa shule ya msingi, unaweza kawa ni wa sekondari, unaweza kawa wa college na uni. Kitu cha kwanza cha msingi ukiwa kama kijana ni lazima ujijue who you are, ujijue wewe ni nani. Ukijijua wewe ni nani, lazima ujue kwamba hivi umetokea wapi. Ukigundua kwamba umetokea wapi, lazima ujue asili yako wewe ni nani. Very important. Kwa sababu tupo kwenye mfumo wa dunia ambao unatuunganisha, unatufanya tunakuwa soko kwa kizungu, kuna msemo mmoja, tunakuwa chotara. Tunajimix na vitu vingi na mambo mengi sana. Mfumo wa elimu unatukutanisha na aina ya lugha zingine mpya, lakini tunakutana na watu wenye tabia na vitu vingine mbalimbali. Ni very important kujijua kwamba unapoingia kwenye jamii mpya, labda tunasema umeingia uko umetoka primary umeingia sekondari, unavyoanza kidato cha kwanza kwenda cha nne ni lazima, au cha kwenda cha tano mpaka cha nne mpaka cha sita, lazima uwe una malengo ya kujiwekea kwamba vyovyote navyoenda lazima nibaki mimi kama mimi. Hata kama nataka nipokee mabadiliko, lazima nipokee mabadiliko ambayo yatakuwa very positive. Hayatoniharibia mimi, hayatoharibia generation yangu ya nyuma, hayatoniharibia kizazi changu. Lazima nibaki na asili yangu. Stay and be who you are. Lazima ubaki kwenye asili yako. Vijana wengi wanaharibikiwa, wanakutana na mambo kibao, na mwisho wa siku wazazi wao wanapoteza tu ada na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu wanashindwa kubaki kwenye asili yao, kujitambua kwamba wao ni kina nani, wametokea wapi. Naposema wewe ni nani, lazima ujue asili yako ni nani, chanzo chako wewe ni nani, ninyi mkoje, mna craft gani, mna mambo gani ambayo mnayasimamia. Yanaweza kawa ni positive, yanaweza kawa ni negative. Yale yaliyo negative achana nayo, nenda kwenye yale positive. Sio kwa faida ya kwako peke yako, lakini kwa faida ya kizazi chako kinachokuja. Ni very important kubaki kuwa na asili yako. Wanafunzi wengi wanapo move wanaigaiga. Ukimwangalia mvulana alitoka kidato cha 4 na msichana kutoka kidato cha 4 kwenda kidato cha 5 cha 6, kuna namna ya uhuru mtu ambaye anaupata kiasi kwamba hata mfumo na mtindo wa kureact vitu unakuwa unabadilika. Kwa hiyo hata tabia yake pia inabadilika. Usipokuwa makini, huu mfumo utakuchukua alafu utakuvuruga. Yaani utakuharibia jinsi ulivyo na asili yako, na hata future yako inaweza kuvurugika. It's the same thing watu ambao mnaenda university. Mkienda university kuna freedom, kuna vitu vingi. Usipokuwa makini kujua kwamba who you are, wewe asili yako ni nani, mmesimamia misingi gani, familia yako unaijua, uwezo wake wa ndani na nje. Usipokuwa makini kusimamia katika hivyo vitu, lakini pia mkiacha kuwa binafsi, kuwa binafsi kwamba usijifikirie wewe tu, waza hata kizazi chako, waza watu wengine wote, ubaki vile vile kwa faida yako na faida yao ili uweze kufanikiwa. Mtu unaenda university, ulikuwa uvai suruali, sorry for say this, Uvalie suruali chini, umeona vijana watatu wamevaa, unaanza kuvalia suruali chini, unaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo kwenu ulikuwa uvaa hivyo. That is not good. Mimi nakumbuka nimeanza chuo, nikaanza mtindo wa kuvaa suruali chini ya makalio. Mshua wangu ambaye amenilea siku moja akaniona nimeingia tu getini hivi, huko kote kote imeshuka, nikiingia tu getini napandisha. Siku hiyo nikajisahau, nimeingia tu ndani hivi, akaniambia, akaniuliza swali moja, akaniambia hivi, wewe ni nani? Nikamuuliza, baba, mimi ni fulani. Akaniambia, no, you are not, wewe sio. Nikamwambia, kwa nini sio? Akaniambia hivi, wewe nayemjua mimi havai suruali hivyo. Yaani akanionyesha suruali hivyo. Man, that word changed me. Yaani ilinibadilisha kabisa. Since that day niliacha mfumo wa kuvaa suruali chini ya makalio. Kwa hiyo natoa tu mfano kwa sababu kuna tabia nyingi ambazo kama kijana ukienda nje ya mazingira ya nyumbani ama ukienda kwenye mazingira mapya ambayo yana exposure mpya, kuna namna ya ubadilikaji. Sikatai kubadilika, badilika katika positive way, lakini zile negatives ambazo zinaweza zikakuharibia achana nazo, sio issue wala nini. Tubadilike, let's tuwe authentic, tubaki tuwe kama tulivyo, tusilete uchotara wa vitu vingi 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 ambao havina maana. Mtu wa kwanza wa kumwepuka kwenye maisha yako ni yule mtu ambaye anashindwa kurecognize how you are so powerful. Mtu wa kwanza kumwepuka ni yule mtu ambaye anashindwa kujua nguvu iliyoko ndani yako, kuweza kukutambua wewe ni nani, una uwezo gani, una strength gani, una weakness gani. Huyo mtu kama hawezi kugundua hivyo vitu, kaa naye mbali sana, kwa sababu kuna time ambayo wewe utahitaji ushauri, lakini kwa sababu hajui ile nguvu iliyokuwa nayo ndani, ule uwezo uliokuwa nayo, atashindwa kukupa ushauri ambao utasababisha wewe ukaweza ukaprosper ama ukaenda mbele zaidi zaidi. Hiyo ni muhimu sana. Mwepuke mtu ambaye anashindwa kukujua uwe umuhimu wako. Kila siku ni kukandamiza tu, kukandamiza tu, kukandamiza tu. Wewe huwezi bwana. Wewe utaweza wewe bwana. Aliweza mtu fulani, yule jamaa alikuwa hivi na hivi na vile, ameenda shule, lakini anashindwa kurecognize how you are so powerful. Huyu ni mtu wa kwanza kumwepuka. Mtu wa pili wa kumwepuka ni yule mtu ambaye ana sura mbili. Kuna neno moja tu la Kiswahili huwa linamtafsiri huyo mtu, linamuita mnafiki. Unajua nini? Ni bora umjue mtu kwamba hivi huyu jamaa ni wa moto na ujue kabisa huyu mtu ni wa baridi, kuliko ujue kwamba huyu ni vuguvugu, kwa sababu kuna siku atakuwa wa moto utashindwa kurecognize kwamba huyu jamaa leo ni wa moto. Kuna siku kadhani kwamba labda tu anazingua. Anaweza kawa ni siku wa baridi ukashindwa kugundua. Yaani siku unaweza akawa ameportray kitu ambacho kina ukweli ndani yake, lakini kwa sababu ya uongo uongo wake unashindwa kurecognize ule ukweli na kukipokea. Sasa huwezi kuwa na mtu ambaye unashindwa kujua kwamba moja ni moja kwake, mbili ni mbili kwake, kama nne ni nne. Sio ule ambaye anasema mbili nne, tatu ngapi? Lazima uwe na mtu ambaye ana sura moja kwako. Ina maana ni mkweli, amenyooka, ambaye atakwambia ukweli, ambaye atakupa moyo, sio atakupa moyo sio katika vitu vya ukweli, sio anakupa moyo katika kitu ambacho umekali, mwanangu umejitahidi, wakati moyoni mwake anajua kwamba mwana kayeyusha hapa, au ataona unakosea alafu atasema vile like, lakini mwanangu ndio vizuri. Mtu wa design hiyo hutakiwi kuwa naye. Kuwa na mtu ambaye akiwa ni wa moto siku zote, na kama unajua kabisa huyu jamaa ni wa baridi, ujue ni wa baridi. Bora tu mtu wa design hiyo, lakini usiwe na mtu wa sura mbili, kwa sababu hautopata matunda ambayo yana ukweli. Utakuwa tu like 50-50 like da, da, da. Hao ni watu wa msingi sana ambao hutakiwi kuwa nao, kwa sababu hao watu lazima atakuwa rafiki yako, anaweza kuwa ndugu yako na vitu kama hivyo. Sasa ukiwa nao karibu, in real sense wana affect mfumo wako wa maisha kila siku, namna ambavyo unaishi kila siku, wana affect, yani wanaingia moja kwa moja kwenye maisha yako. Kwa hiyo waepuke hao watu wawili. Mtu wa kwanza asiyegundua uwezo wako na nguvu uliyokuwa nayo, na mtu wa pili ni mtu mnafiki mwenye sura hizi mbili. Naomba nitenganishe vitu viwili tofauti. Kwanza, conflict, hakuna conflict kati ya vyombo vya habari, hakuna, ila kuna mpambano wa kibiashara kati ya vyombo vya habari, kiasi kwamba unajua kukiwa mna fight kuhusu jambo fulani, mnagombania mkate, siku zote hakunaga fair play, kila mtu anataka apate. Kwa hiyo huo sio ugomvi, but that it's a scrambling, yani mnagombania kitu fulani. Na kwenye scrambling mara nyingi hautaangalia policy ya mtu, yani hauangalii kwamba hivi jamaa yako yeye ana policy gani, no, unaangalia policy inayosababisha wewe kupata zaidi, kuweza kufanikiwa zile goals zako na yale malengo yako. That's very important. So kwenye fight kama hii, wasanii nao wanakuwa wasanii wa muziki, kwa mfano kwa hii conflict ama kwa hii battle Ya vyombo vya habari, wasanii wanaonekana kuyumba. Naomba niseme hivi, msanii anayeyumba kutokana na conflict ama na scrambling inayofanyika kati ya vyombo vya habari na vya habari, huyo ni msanii ambaye nadhani hajajua biashara. Ni ukweli kabisa, hajajua biashara. Ukijua biashara ni lazima kwanza ujue maslahi yako wewe binafsi, alafu una chip in kwenye malengo yako. Ina maana kama vyombo vya habari vinagombana ama vinagombania vitu fulani, havikuathiri wewe kutotoboa, havikuyumbishi, ila kuna uwezekano kwamba wewe ndio vinaweza vikakutoa zaidi, lakini ukitaka kushuka zaidi vinaweza vikakushusha zaidi kulingana unavyo react kwenye ile scrambling yao. Hiyo iko kila sehemu kwamba scrambling ya vyombo vya habari inaweza kuwa ni advantage kwa wasanii, lakini ukiingia vibaya kwenye hiyo scrambling inaweza ikakuletea wewe shida zaidi, ukashindwa kuprosper. Wasanii wengi tumeona kwamba labda kwa sababu ana urafiki na ukaribu wa vyombo fulani, vyombo vingine vinakuwa vinaona kama huyu msanii ni snitch, havichezi mziki wake au hafanyi vitu vyake ama vitu vingi vingi vingi. Lakini pia lazima tukumbuke vyombo vingine vya habari vinamiliki, vinaanzishwa na music labels. Kwa hiyo kivyo vyote vile kama MJ wana studio, wana music label ina wasanii wake, lakini MJ ina TV, ina radio stations, labda ina digital na vitu kama hivyo. In real sense kuna vyombo ambavyo vitakaa chini kuwaza sana kuanza kuplay sound labda ya wasanii ambao wanatoka kwenye media partner fulani. Na hiyo inategemea sasa uhusiano wa scrambling kati ya chombo na chombo. Kwa hiyo msanii akiwa ameshindwa kujua namna kuweza kudive in kwenye hizi kugombania ugombanifu wa vitu wa vyombo vya habari, anaweza akapotea. Lakini akiwa very smart kuchip in, I'm telling you, anaweza akaenda deep sana sana sana, akaenda kuvua samaki wakubwa wa muziki na vitu kama hivyo, afu na ushindi ukawa mkubwa sana kwake. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama swali lilivyosema kwamba conflict ya vyombo vya habari ni chanzo cha wasanii kuyumba. No, sio chanzo. Sio chanzo kabisa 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 kabisa. It's just the matter of being smart and kudive in kwenye hiyo conflict. Bwana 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 bwana. Unajua inapofika kwenye mahusiano ni watu wawili, na inapofika kwenye watu wawili kila mtu ana kariba zake, ana perception zake, ana vitu vyake, ana policy zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana kugundua sababu za watu wengi kuvunjika. Mtazamo wangu kama Nickson, moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinasababisha mahusiano mengi kuvunjika ni kutofahamiana. Kwa sababu kwenye kufahamiana, kumjua mwenzio, kumjua nguvu yake, kujua mapungufu yake, alafu kupitia hivyo vitu viwili unamheshimu, yani unampa crown ya heshima, unampa tuzo ya heshima, yani kwamba unamheshimu. Hiyo heshima naizungumzia ni heshima kama heshima, ndipo ambapo inaingia na kulinda vitu vyote. Usipokuweza kumthamini huyo mtu, mwisho wa siku tu mapenzi yatavunjika, kwa sababu utashindwa, utamkosea heshima, utamcheat, you do anything kwa sababu umeshindwa kurecognize yeye yule mtu kwako. Kwangu mimi naona ni kutojuana, kutomjua mtu vizuri. Huyu mtu anapenda nini, hapendi nini, and don't do it. And as long as you choose her, choose him, be with him or be with her. That is very important. Vingine hivi vingine nadhaniaga tu ni ujinga tu na tamaa za kipumbavu pumbavu, unashindwa kitu kumuelewa, then unaenda sehemu nyingine. Kwa sababu kama ukimjua mtu ndipo ambapo utaweza kumvumilia. Watu wengi naambia duniani, unajua kwenye mahusiano ni bora umjue mtu, kwa sababu ukishamjua mtu unatengeneza choice from beginning kwamba huyu mtu naweza nikaenda naye, naweza nikaolewa naye. Kama hujamjua mtu afu kakubali kuolewa naye, kutoka kuna hatihati kubwa sana ya kuja kuachana mbeleni, kwa sababu siku anapokuwa yeye unaona like mbona this is something new, lakini no, unasahau kwamba huyu ndo mtu, lakini ulikuwa hujamjua. Kwa hiyo ni very important kumjua mtu, kwa sababu kwenye safari ya kumjua mtu ndipo ambapo utasema hivi, huyu jamaa ni mchafu hivi, nitaweza kweli kuweza ku maintain uchafu? Huyu jamaa anapenda sio anafanya hiki, labda huyu dada anafanya hiki, hivi nitaweza kufanya hivi? Kwa sababu haya ni maswali ya mwanzoni. Utakapomjua mtu ndio unajiweka kwenye position ya kuchagua kwamba hivi I can kaa with huyu mtu au unaweza nika manage kukaa na hivi vitu. Kinyume na hapo, every day itakuwa ni ku date or achana, date or achana, date or achana.
Inapofika kwenye eneo la biashara, mara nyingi nakuwa na mapoint mengi sana. Kwa sababu ndo sitaki kujiita nimebobea, lakini ninawekeza muda wangu mwingi sana katika kufanya elimu ya biashara sana. Maoni yangu mimi au mtazamo wangu mimi kama Nickson, bidhaa nyingi za wasanii au za watu maarufu haziendelei kwa sababu moja. Sababu moja kubwa ambayo inasababishwa, wasanii ama watu wengi maarufu hawana elimu ya biashara. Kwamba ana idea tu kwamba vinataka ku print t-shirt, then anadhani ku print t-shirt it's about just kuweka bei, kuuza 15,000, 20,000 na kuweka kwenye Instagram page yake, au than that, au kusema tu nita promote kwenye page yangu then watu watanunua. No, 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 no. Biashara yoyote inahitaji upate elimu ya biashara, na ikitaka kwenda mbali zaidi, hata ikiwezekana upate elimu ya kimataifa ya biashara ili uweze kuwa na upeo mkubwa wa biashara. Kwa hiyo wasanii wengi wanakuwaga wana either akashawishiwa, lakini anakuwa hayuko tayari kufanya biashara, like yo, unaingia kwenye biashara, nataka kuinvest kwenye biashara. Kuinvest nini? Lazima uinvest maarifa, lazima uinvest pesa, lazima uinvest wakati, lazima uinvest connection, lazima uinvest mauzo na sales. Yes, sales it's the same thing. Lazima uinvest mauzo. Mauzo nayo inabidi yawekezwe, kwamba namna ambavyo utaweza kupata mauzo yako, lakini pia namna ambavyo utaweza kuyatunza mauzo yako. Biashara is not about kuuza na kupokea, yani kuuza na kulipa na kutoa. It's about more than that. Lazima ufuate zile wataalamu wa biashara wanasema hivi 4 P's. Lazima uwe una product, lazima uwe una uzalishaji, lazima uwe una watu, lazima uwe una target ama una nafasi, una place. Ni muhimu sana kuwa na hivyo vitu. Watu wengi wanadhani kwamba tuwekeze kwenye shule ya biashara alafu tufanye biashara. Tenganisha kati ya muziki na biashara naoifanya, tenganisha kati ya muziki, I mean, kati ya movie nazozifanya pamoja na biashara yangu ama na brand yangu. Ni vitu viwili tofauti. Kuna vitu vinahitajika, kuna investment inahitajika kwenye hiyo biashara, kuna mipango inahitajika kwenye hiyo biashara, kuna connections zinahitajika kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo ukikaa ni lazima uende boardroom, uwaze namna ya kuwaza, namna ya kuweza kuingiza biashara mzigoni, I mean mtaani, namna ya kuweza kupata wateja wengi, namna ambavyo unaweza kuwatunza wateja wengi, namna ambavyo naweza nikazalisha zaidi kwenye biashara, namna ambavyo naweza nikainvest zaidi kwenye biashara, namna ambavyo naweza nikapata wateja wapya, namna ambavyo naweza nikawatunza wateja wapya, namna ambavyo naweza nikatangaza soko langu katika bidhaa za kimataifa ama katika level za kimataifa. Ni muhimu kufanya hivyo. It's not about mimi kuwa na kiwanda cha nguo, I mean mimi kuwa na kiwanda cha kushona nguo, gauni, nope. It's about more than that. Ukitoka kwenye hiyo level, kwenye huo uwanda, lazima biashara yako itafanikiwa tu. Lakini kitu kingine, products nyingi za wasanii hazifanikiwi ni kwa sababu wasanii hawana passion ya biashara, ila wana miemko ya biashara. Yani kwamba business is about passion, because ukiwa na passion ya kufanya biashara, hata unapokula hasara ama faida inapochelewa kurudi, still you go, still you keep it up, still you push the brand iende mbele ili iweze kufanikiwa. Biashara nyingi zimefeli hapa katikati ni kwa sababu unakuta mtu alikuwa anawaza hela tu, kapigiwa mahesabu pale, sikiliza, ukifanya vizuri biashara, mtaji wako, faida yako itakuwa ni milioni 25 kwa mwezi. Ameshaona like, okay, ngoja basi mimi nipate milioni 25. It's more than that, my guy. It's more than that. Inahitaji nguvu nyingi sana, inahitaji utulivu wa kichwa, hauhitaji mawenge, yani kwamba hivi kwa sababu tu umeamka huko no, no, no. Inahitaji passion, lazima una passion. Na ndio maana mimi wasanii wengi wanawashauri, kama unadhani una wazo la biashara lakini hauna passion ya biashara, mtafute mtu wa karibu yako ambaye ana passion ya biashara, alafu invest kwake. Wewe uwe tu uwe ni executive producer, unatoa pesa kuweza kufanya vitu, mnakaa boardroom, mnakuwa sehemu ya board members kuhakikisha kwamba biashara inaenda. Huyo ni muhimu sana. Ni wasanii wachache ambao wamefanikiwa biashara zao kwa sababu wameenda shule, wamesoma masuala ya biashara na wanapush biashara zao, brand zao, kwa sababu wanajali kitu cha msingi kinachoitwa ubora na vitu kama hivyo. Ndio maana wana invest katika ubora. Mtu anatoka Tanzania anaenda China kwenda kutengeneza product yake, anarudi Bongo, sio kwa sababu tu ana hela, ila kwa sababu anatafuta quality fulani. Anatoka nchi fulani anaenda nchi fulani, ni kwa sababu anatafuta ubora. That it. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba vitu tuna passion ya kufanya biashara. Yes, hivi ni vitu viwili vikubwa sana ambavyo vinasababisha biashara nyingi za wasanii wengi au za watu maarufu kufa. Okay, kitu kingine nimekumbuka. Biashara nyingi za wasanii zinakufa kwa sababu sio za wasanii. Ila kuna watu wameinvest, alafu wamewapa wasanii kupitia wasanii. Sasa the problem is unakuta msanii yeye hana uelewa wa kupush brand.
Anadhani kupush brand it's about just only posting and speaking. Hiyo kitu ujue kwenye biashara kuna zaidi ya kupost na kuongea. Kuna vitu vingi vinatakiwa vifanyike. Lazima ujue kwamba hivi, okay, kama nimepost video hii imepata views 40,000, afu kesho ukapost with the same product, afu kesho ukapata 25,000. Jiulize kwa nini hiyo video uliongea maneno sawa, alafu ikapata viewers wachache kuliko ile ya jana. Hayo ni maswali ya biashara. Kwa hiyo ndio maana biashara nyingi zinakufa, kwa sababu mtu akiweka hela, mtu hana uchungu na hiyo hela. Yaani mimi nimekupa hela msanii, okay, naomba nitengenezee labda si kitu fulani, kwa sababu mimi sina uchungu na hicho kitu. Wewe unajua umekuja tu umeona faida kwangu, kwa hiyo mimi nitafanya tu kwa sababu unataka tu unaona faida. Wasanii wengi they don't care. Hey, okay, this is a nice word. They don't care about your business. They care about your money. Kwa sababu anajua kabisa kwamba labda atakuwa na 10% kwenye that thing, only that. Lakini mtu akijua kwamba unavyompa lazima amiliki kwamba hiki ni kitu changu, kwa hiyo hata anavyo push anakuwa sehemu ya kumchakato, kujijudge, kujikosoa, kujua like okay, nimekosea kupromote leo, I think let's badilisha hivi. Ni mtu ambaye anaweza akaomba ushauri mwingine, mtu ambaye anaweza kusema let me go and study about this. Mtu ambaye anaweza kusema hivi, natoka kwenye comfort zone ya kuuza, labda niende kwenye level hii hapa hii. Ni hayo tu. Kitu gani ambacho siwezi kupost Instagram? Kwanza kitu ambacho kitaleta machafuko, number one. Kitu chochote ambacho kitaleta machafuko. Unajua machafuko ni neno kubwa sana. Au kitu ambacho kinaweza kikamuumiza mtu mwingine. Siwezi kupost. Siwezi kupost matusi, siwezi kutukana. Yaani kitu chochote ambacho mimi mwenyewe hakitanifurahisha ndani, either kwa miaka hii mitano ama miaka mingine 10 inayofuata. Siwezi kupost kitu chochote ambacho najua akisoma mtu fulani kitamuaffect, yani kitatengeneza character mpya kwa huyo mtu. Siwezi kupost matusi, siwezi kupost lugha mbaya, siwezi kupost chochote ambacho kinaleta contradiction kwenye jamii na vitu kama hivyo. Na ndio maana mimi sio na post kila siku, na post mara chache, lakini nikipost, lakini I'll make sure I'm affecting you with the positivity. Lazima kitu ambacho kinakujenga, kinakubadilisha, kitakutoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Wenza kuishi kabla ya ndoa. Hilo swali nimekuwa nikiulizwa na watu wengi sana sana sana. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba ni is it right kwa partners au watu ambao wana date kuishi pamoja. Kwa kifupi naomba niseme tu kwamba sio sawa. Sio sawa kuishi pamoja, lakini ni sawa kuwa karibu. Umeelewa? Kwa sababu mnapokuwa karibu mnafahamiana. Sio kuishi, ila kuwa karibu ni vizuri kwa sababu mnafahamiana, mnajuana, unajua like okay, huyu mwenzangu ana tabia hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Lakini sio kuanza kufanya maisha kabla ya ndoa. Kuna maisha, kufanya maisha mkiwa mbali kabla ya ndoa, mpaka mnapofika kwamba hivi mmeshafunga ndoa ndio mnaweza kuwa pamoja, alafu kila kitu kikawa sawa. Kijana ambaye anaforce kuwa maarufu, mimi kwanza namchukulia kwamba kwanza hajiamini. Hajiamini, hajui potential aliyokuwa nayo kiasi kwamba anatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba watu wamfahamu ili aweze kuportray agenda zake, aweze kujionyesha au apate connections. Lakini kwa kifupi, umaarufu hauji kwa kuforce, kwa kutukana watu. Kwa sababu the way unautafuta umaarufu kwa urahisi ndivyo ambavyo utaondoka kwa urahisi, ndivyo ambavyo utakufuta kwa urahisi. Mtazamo wangu mimi, yoyote ambaye anatafutaga umaarufu kwa kuforce zaidi, mwisho wake unakuwa ni mbaya. Kwa hiyo ni lazima utengeneze, ujue potential yako. Usijue, yani lazima ujue potential yako, alafu tumia ule uwezo uliokuwa nao kufanya, not only kufanya, kuaffect watu wengine. So wewe uwe maarufu kwa kugusa maisha ya watu. Watu wengi wanakuwa maarufu kwa kuharibu maisha ya watu, lakini sio kugusa. No one will talk about you about kile kitu ambacho kizuri umekifanya, ila watu watasema vile ambavyo umefanya kitu kibaya, like alikuwa anatukana yule, yani yule alikuwa anatukana watu, alikuwa anafanya kitu fulani kwa watu, ndio amekuwa hivyo. Usidhani hiyo kitu inakuletea umaarufu na kujenga. No, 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 no. Huko ni kuforce umaarufu. Ni vizuri kutafuta umaarufu wako kupitia kipawa ulichokuwa nacho ili uweze kuathiri maisha ya watu wengine in a positive way. Unapobadilisha maisha ya wengine in real sense, unabaki kwenye mioyo ya watu, na huo ndio umaarufu. Umaarufu mzuri ni yule ambao una affect watu alafu unakaa kwenye mioyo ya watu with peace. Watu ambao hata usipomjua watasema aisee, Mungu ambariki huyu kijana, Mungu ambariki huyu msichana, Mungu ambariki huyu kaka, kwa sababu ya namna ambavyo unafanya vitu vyako kwa passion kutoka moyoni, lakini pia ni vitu ambavyo ni vizuri ambavyo vinajenga.
Kwa hiyo mtu yote ambao unaona kabisa kwamba hivi kitu ambacho unakifanya unafanya kwa ajili ya kutafuta watu wakujue, watu wakusikie, watu wakutambue, naomba nikwambie wewe ni mnyonge kinoma yani. Yani wewe you are so weak. Yani you are so weak kiasi kwamba unatumia tu kivuli cha jambo fulani ili watu wapate kukufahamu. I'm telling you, tulia chini, tafuta uwezo wa ndani uliokuwa nao, then fanyia huo, ufanyie kazi, onyesha kupitia huo, fanya kupitia hivyo, then uone namna ambavyo utakaa kwenye mioyo ya watu in positive way. They will respect you, they will speak good about you, they will pray for you, you will stay because you are doing good things for the people, not for yourself. Not kwa ajili unataka kujipa sifa wewe watu wakujue tu. It doesn't make sense. Unakuwa maarufu, yes, everybody will know you, every house will know you, but you don't have a good things. Hauna vitu vizuri, ila tu uko kwenye history mbaya na watu hivyo. Okay. Mtazamo wangu mimi, mara nyingi girlfriend yangu ananiambiaga kwamba hivi jambo likitokea namwambiaga, natuliaga kwanza, alafu anaambia mbona ujibu? Naambia I can't jibu, I can't answer now because I want to relax first then jibu. Hii inakujaje? Hii inakujaga kwamba hivi mara nyingi kwenye pressure huwa sipendi kukurupuka, sipendi kufanya kitu chochote. Vitu vingi nimefanyiwa sana duniani nimeona, lakini mara nyingi first huwa natulia kwanza. I'm just train myself to be wise to accept. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mimi kiukweli naambia tu kweli nitafanya, I'll just accept it. Tayari ameshafanya. So I'll just choose nimwache au tuendelee, na it will depend the reasons. Na ndio maana when you allow the door of talking and speaking, ndipo ambapo utajua sababu. Huenda sababu ni wewe mwenyewe mwanaume ufanye vizuri, huenda huwezi kujua labda kuna kitu ambacho una practice ambacho kina muathiri yeye, na ndio maana amefikia hapo na vitu kama hivyo. Lakini I'm always first thing I'll just chill. Then after that I'm taking action while I'm chilling. I'm chilling ili nipate kuamua vizuri, kwa sababu unaweza mara bunduki zimetoka mara I don't want that. Just to chill and to know. Acha malize, then unaondoka zako. Katika vyote ambavyo umevitazama, umevisikiza kutoka kwangu, naomba nikwambie kwamba una option ya kuvisikiliza au una option ya kuvikubali, lakini pia una option ya kuviacha, kwa sababu ni mtazamo wangu mimi NicksonGeorge kupitia Zamaradi TV siku hii hapa leo. Point ya msingi ni kwamba endelea kusupport kwa kusubscribe TV, Zamaradi TV kila siku, lakini pia ukishare habari na watu wengine pia waweze kusubscribe vivyo hivyo, itakuwa ni jambo zuri zaidi. Jambo la msingi kupita vyote, you need to know who you are. Yani lazima ujue who you are, and not only to know who you are, tendea kazi vile ambavyo ulivyo, usifanye vitu vingine tofauti. Usitake kumbite mtu mwingine wakati wewe upo, kwa sababu unapomwiga mtu mwingine unakuwa mtu mwingine na unajiacha wewe. Hakikisha unakuwa wewe kila kitu chako, katika kila kitu chako. Fanya kile ambacho unakipenda as long as you know that you want to achieve. Naomba nikwambie kitu kimoja, chochote unachokiona kwenye kichwa chako, chochote unachokiona kwenye kichwa chako, you have a power, you have ability and you have ways to achieve it. Chochote unachokiona, chochote unachokidream, unayo nafasi ya kukimiliki, ya kuwa nacho na kukiishi for the future, for the benefit of your generation. Unayo hiyo nafasi. Kwa hiyo usizuiliwe na mtu yoyote ukadhani kwamba hauwezi. Na kuomba tena, usimkopi mtu mwingine. Hakikisha unafanya wewe kama wewe, jinsi ambavyo unaiona kutoka ndani. Practice it, do it again and again. Hata kama kuna watu wanakatisha tamaa, fanya kwa sababu wewe ndio unayejua. Usitake kuwa inspired na watu wengine, umeelewa, kwa ndoto yako. Ukiwaambia watu wengine ndoto yako, watakukatisha tamaa kwa sababu wao hawaoni unachokiona. Wewe una picture kubwa ya kule unakoelekea. Watu wengine kwa sababu hawaoni, wana sababu tu ya kukatisha tamaa, like yo, huwezi, kwa sababu haoni. And anything you see, that means you have it. So don't feel weird like I won't make it. You will make it. Keep it up. Mimi sipendi kuinspire watu, lakini napenda kuambia watu kwamba msipende copy vitu, kuigaiga vitu au kujiona kwamba uwezo wako kwa mtu mwingine. No, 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 no. Una uwezo wa kutosha. Unachotakiwa kufanya, jiwekeze kwenye maarifa, soma sana hicho kitu ambacho unakipenda. Invest kujifunza vitu vingi kwenye vitu unavyopenda. Tafuta watu ambao wamefanya vitu kama unavyovipenda wewe, angalia namna ambavyo wao wamefanikiwa. From there, sio waige wao, ila from there jifunze zaidi, hatua ya zaidi kuweza kufanikiwa zaidi ya wao.